Milioni 15. Sasa huyo mtu ananua nyumba. Naye amekubali kuzitoa hizo milioni 15. Ameshakubali kuzitoa hizo pesa.
Ndo hivyo, milioni 15 cash ndo waweza kukubaliana kutoa mahali, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia ameshafanya matumizi kibao tu. Yaani kashapewa bili ya mamake mzazi, sio anaumwa, akamtibia mara ya kwanza na mara ya pili, lakini pili akapewa bili nyingine tena ya babake mzazi anaumwa, akawa amemtibia baba wake, na alikuwa anatoa cash. Mfano kwa babake ametoa milioni 2, kwa mamake alitoa milioni 1,500,000, mara ya pili akatoa milioni 1. Yaani mpaka sasa kashatumia milioni 4,500,000, na bado alilipia pango la nyumba, akanunua vitu vya ndani vyote vya thamani ya milioni karibia 6. Yaani ninavyozungumza na wewe hapa, jamaa kashatumia takriban milioni 10 na bado hajatoa mahali milioni 15. Kwa hiyo ukizikompea zote unapata kiasi cha milioni 25 ambazo inabidi atoe. Ni hatari, yani watu wanajua kushika watu vizuri yani.
Ni hatari. Ndiyo maana mama anabadilisha nguo kila leo, nguo mpya, na hataki kutoka kwa Ana. Mimi nilikuwa najiuliza kuna kitu gani kinachoendelea? Kumbe walishampata mjinga mmoja, wanamvuna tu pesa. Maskini kijana wa watu, mwisho wa siku ataishiwa pesa, halafu atamwagwa. Jamani, Ana mbona hata hana huruma? Mama naye ni mtu mzima yule, kwani lakini wanaamua kufanya mambo kama hayo? Unajua kijana akishatoa hizo mahali wakaoana, atatafutiwa tu visa, mwisho wa siku anaachwa. Maskini anaachwa bila hata kitu, afu wenyewe wanabaki na zile pesa. Wamepata shamba la kuvuna. Jamani, hata huruma hawana. Mamangu sijui atabadilika lini tu. Na Ana naye, yani hapo wameendana.
Dadangu Teddy, niseme tu kwamba mpaka sasa mchumba wako Julius ameshafanya kila kitu kwa 98%. Tumetoka kukubaliana mambo ya mahali juzi tu na tayari ameshalipa hicho kiasi cha fedha. Kwanza dadangu Teddy, nashukuru kwa heshima ulionipa. Unajua kama unavyoiona hali yetu ya sasa, mabinti wengi wanawadhalilisha sana wazazi wao na ndugu zao kwa kutokupenda kuolewa kwa halali na kwanza kuzurura tu mtaani kwa kujiuza. Niseme tu kwamba umempata mwanaume ambaye ni Julius. Ni mwanaume anayejua kuoa na yuko serious kabisa. Kwanza niwaambie tu kwamba nawatakieni kila la kheri muendako. Naamini wiki ijayo atakuja kukuchukua, maana ameshamaliza prosesi zote za huku kwetu. Kwa hiyo Teddy, nakuhusia dada yangu, uwe mwema na ujue maana ya mume ni nini na ujue maana ya ndoa.
Kakangu Patrick, awali ya yote kwanza nikushukuru. Nikushukuru kakaangu, mdogo wangu. Kwanza umejitoa, umeacha kazi zako, umeona ufuatilie swala langu la kuhusu mimi kuolewa. Kaka, kwanza nashukuru sana. Asante sana kakaangu. Lakini mimi naomba nikuahidi. Unajua Julius ni mtu mzuri sana kaka. Kwa ninavyomuona mimi, ameniahidi vitu vingi sana, lakini ameanza kutimiza kimoja baada ya kingine. Kaka, nitakapoolewa na kuahidi, siwezi kukuangusha. Nitamheshimu mume wangu, nitampenda, na hata kama ikitokea kuna mgogoro ndani ya nyumba, nitamwomba sana Mwenyezi Mungu tuweze kumaliza mgogoro huo bila kupeleka hata kwa watu. Kaka, nakuahidi siwezi kukuangusha, kwani nitaisimamia ndoa yangu.
Vizuri sana dada yangu, natumaini kwamba hautoniangusha. Najua kabisa dada yangu umekuwa ukiwa na moyo wa kipekee kabisa siku zote. Umenipambania mimi pia kwa mambo mengi, lakini umempambania sana wifi yako Esther. Mpaka hapa tulipofika ndoa yetu, kuna nguvu yako kubwa sana, japo Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu. Naamini kwamba ndoa yako utaisimamia vizuri. Naamini kwamba Julius utamheshimu na kumpenda. Naamini utasimamia misingi ya dini na kila kitu kitakachokuwa kimekuelekeza ukifanye. Natumaini kwamba dada yangu utafanya vizuri kuliko unavyofikiria mimi. Mimi nakutakia kila la heri, tena narudia kusema
Lakini nawaombea muishi maisha mazuri, na pale mnapokuazana Mungu awasimamie muweze kutatua matatizo yenu na kuyamaliza ndani bila kuwapelekea watu, kama ulivyotoka kusema na wewe pia. Dada yangu, nakupenda sana na napenda ufanikiwe pia.
Unajua mimi mwanzo kuna jambo lilikuwa linanitatiza. Jambo lenyewe la kuhusu mchungaji na mtoto wake. Unajua mchungaji yule nilikuwa namheshimu sana mimi. Alikuwa karibu sana na marehemu babangu. Yaani nilikuwa naheshimu mawazo yake, kila kitu chake nilikuwa nakiheshimu. Ukilinganisha ni mchungaji wa Mungu. Lakini kumbe hayuko hivyo. Yaani anachojali ni pesa tu. Baadaye ndo nikuja kugundua hayo. Baada ya kuona kila akija anakuja na mtoto wake mara kwa mara anamleta. Hata Aziza aliwahi kunishauri. Akasema, wewe Diana, huoni tu. Huyu kuna kitu anachokitafuta kutoka kwako. We huoni kila akija anakuja na mtoto wake? Hata mimi nianza kujiuliza. Na kweli yule mchungaji kuna kitu alichokuwa amekilenga kutoka kwangu, na ndiyo maana alitaka mimi na wewe tutengane. Sasa mimi naomba Azam unisaidie. Nifanye nini ili niweze kuwaepuka hao? Mimi nipo tayari. Nipo tayari kukufuata vyovyote utakavyotaka Azam, lakini shida ni hao watu wawili. Azam, naomba unisaidie tafadhali.
Diana mpenzi wangu, nimekuelewa vizuri sana, lakini hili swala nahisi liko chini ya uwezo wako. Hivyo unajua, sawa, sikatai kwamba wanaweza kuwa wanakusumbua sana kila wakati, labda wanakupigia simu au wanakuja pale nyumbani kwako, lakini wewe inabidi uambie tu kweli kwamba hauhitaji kufungamana nao kwa lolote, ila inabidi umwambie ule mchungaji na ule mwanaye ukweli kwamba una mwanaume ambaye umepangana mipango mingi tu, ambaye ni mimi Azam. Kwa hiyo Diana, mimi naamini kabisa hata kama nitakusaidia kukomesha hivi vitu, lakini nawe lazima ujisimamie. Ukishajisimamia hakuna kitu ambacho kinawezekana kukukwamisha wewe, lakini naamini kwamba ukilegea tu watu watakusonga sana, watakugeuza ngazi, watakupanda wanavyotaka. Mimi naamini huyu mchungaji ni kiumbe mdogo sana, ni wa kumwambia ukweli tu. Wewe nielekeze alipo, nende nikamwambia ukweli, na kijana wake nimuone, nimwambie ukweli pia.
Lakini mimi nimepata wazo. Unajua wazo gani hilo Azam? Tupige picha mbili. Moja umenikumbatia, nyingine ukiwa unanibusu. Halafu nikazitoe picha kubwa, nikaziweke sebuleni, karibia na mlango. Wakija tu, wakishaingia tu sebuleni, wataziona zile picha. Mchungaji atajua kabisa mimi na mtu mwingine, na hata mwanae atajua mimi na mtu mwingine na wala simuhitaji yeye. Unajua mimi huwa nachoka kuzungumza eh? Halafu mimi huwa naona uvivu. Watu wenyewe hata nikiwaambia hawaelewi, lakini kupitia zile picha mbona wataelewa mapema, hata kama hawajui kusoma, hata picha hawaoni Azam, hapo watakuwa wamenielewa. Yaani nikifanya hivyo itakuwa rahisi sana Azam. Mimi nahisi hilo wazo ni zuri hivi.
Hivi we Katunzi, ushauri gani unaotaka kutoka kwangu? Mimi hata sikuelewi, unataka ushauri gani? Na nikushauri nini mimi? Mara zote umekuwa huniamini, unanichukuliaga mimi ni tapeli tu. Ila mimi ni mtu ambaye na mawazo mazuri sana. Haya, niambie, unataka ushauri gani kutoka kwangu? Ndugu yangu Wilson, mimi nahitaji unishauri vitu viwili. Ila kitu cha kwanza nataka unishauri kuhusu mpenzi wangu. Mpenzi wangu Mwanaidi naishi naye pale. Unajua nimemkuta nalia nikasijaelewa kwamba kinachomliza ni kitu gani. Akaanza kunisimulia kwamba kuna mtu kamdhalilisha anaitwa Juma. Ila sasa kama unavyojua hapa mjini majuma ni wengi. Nikasema kwamba nikufuate wewe, inawezekana ile tukio unalifahamu. Maana mimi nilikuwa kituo cha polisi kufuatilia yale mambo yangu ya alimasi yale, wale watu wanaotafuta alimasi kwangu. Na kama unavyojua, na maana Mwanaidi kushtakia kwangu anahitaji nimsaidie kama mwanaume wake. Na yeye ndo unajua ananitunza kwa kila kitu, ananinunulia nguo, ananilisha chakula, kila kitu hadi sehemu ya kulala. Na anajua kwamba mimi nina pesa. Kwa hiyo nataka nionyeshe nguvu yangu kwamba nina pesa, lakini pia na uwezo wa kupigana kwa chochote anachokihitaji kutoka kwangu. Hebu niambie, hii sakata umelisikia sikiaje labda la kuhusu kudhalilishwa kwa Mwanaidi wangu? Hilo tu ndo nataka uniambie kwanza. Lingine Yaani Katunzi na kushangaa. Hivi Katunzi we kweli? Sakata nalijua. Nalijua. Unajua Mwanaidi wako alikuwa ameenda VIP kule.
Ameenda VIP akaanza kumshobokea Juma. Si unajua Juma sasa anatupesa pesa twingi. Juma huyo huyo rafiki yako wa zamani. Sasa Mwanaidi kama unavyolijua li Juma likamchana makavu. Alikuwa anajipendekeza pendekeza. Mimi ukweli lazima nikwambie, kwa sababu wewe mwenyewe Mario unabemendwa na huyo mke wako. Basi li Juma likampa makavu likamdhalilisha pale, watu wakacheka. Ndio hivyo. Sasa wewe li Juma utalifanya nini? Yaani li Juma unavyolijua limwamba likorofi, liwe lina pesa lisio na pesa, lile ni litukutu. Utamfanyaje Juma? Kwanza huna pesa, Juma ana pesa na ana ubavu. Hivi Juma unamjua ama unamsikia au umemsahau?
Hivi kumbe ndo Juma? Juma ndo kafanya hivi? Sasa haya makubwa haya. Haya makubwa haya. Ni kweli hiyo ngome hiyo? Hiyo ngome haiingiliki hiyo. Hiyo ngome ngumu sana kuingia mimi hiyo.
Hapo ndo fikiria sasa kwamba utaenda kumdanganya nini mpenzi wako? Maana najua kabisa umetoka umemwahidi Mwanaidi mambo chungu mzima. Umemwambia kwanza unaenda kumfinyanga finyanga alomfanyia yoyote. Lakini pili umemwambia kwamba unataka umuonyeshe adabu alomfanyia hicho kitu. Sasa sijui utaenda ukamdanganya kitu gani? Maana ukienda vibaya Juma linakukanyaga na Mwanaidi akiwepo linakusagia poda, wanavyosema Waswahili. Mimi nadhani uwe mpole tu. Uwe mpole tu kama ulivyokubali kulelewa na huyo mwanamke Mwanaidi. Mwanamke mdangaji, anakutunza.
Binti yangu Chiku, kulikoni tena? Naanza kupata malalamiko kutoka kwa baba yako. Kulikoni? Kuna mapya gani yaliyojitokeza? Basi tu mama. Basi kitu gani? Hebu naomba uniambie ni vitu gani hivyo vilivyojitokeza? Na kuona kweli una huzuni, japo mwanzo ulisema eti upo kawaida tu. Haupo hivyo Chiku. Hebu naomba uniambie. Baba yako kajaribu kuniambia lakini hata sijamuelewa. Lakini baba yako nahisi kuna kitu ulichomwambia. Mtoto wa kike inatakiwa karibu sana na mama yako kuliko hata baba yako. Mimi naweza nikakusaidia mwanangu, hata kama ni mawazo. Hata kama nikishindwa mimi, nitakupeleka kwa mtu ninayejua huyu anaweza kukusaidia. Lakini sidhani kama mimi naweza nikashindwa. Hebu naomba uniambie mwanangu, kuna tatizo kazini au kuna vitu gani vilivyojitokeza tena mwanangu? Shida ni nini? Naomba uniambie, naomba usinifiche tafadhali. Usinifiche kitu hata kimoja. Wewe ni mwanangu, nakufahamu vizuri. Haupo sawa. Naomba uniambie tafadhali. Basi mama, acha tu mimi niseme ukweli. Unakumbuka yule kijana aliyokuwa amenitafutia baba mwanzo? Yule kijana mama, nilikutana naye. Tulikuwa tunaelewana vizuri, tunashauriana mambo ya hapa na pale. Si alikuwa ameachwa na mpenzi wake. Alikuwa ni mtu mwenye huzuni sana. Alikuwa hana furaha hata kidogo. Mama, nilijitahidi kwa hali na mali, nikarejesha furaha yake. Akawa ni mtu mwenye furaha sana mamangu. Basi mimi nilikuwa nimefurahi, nikajua nimepata. Kumbe alivyorejea tu kwenye hali yake nzuri, eti akawa amerudiana tena na yule mpenzi wake aliyokuwa amemwacha. Mama, mimi nikajaribu kumuuliza, eti akasema eti mimi ananichukulia tu kama rafiki na wala sio kama mpenzi. Mama, mimi hicho ndio kinachoniumiza. Na mwanzo nilikuwa na furaha hapa nyumbani kwa sababu hii. Mimi nikajua nimepata, kumbe nimepatikana mamangu. Ama kweli shukrani ya punda ni mateke, lakini Mungu atanilipia mama. Kwani Mungu anaona yote haya aliyonifanyia. Sasa mbona hapo kama hakuna tatizo? Kama mtu ameamua kukuambia ukweli, ni jambo la kushukuru Mungu. Chiku mwanangu, wewe ulikuwa unahisi tofauti, kumbe mwenzako anakupenda tu kama rafiki na wala sio kama mpenzi. Wewe ulitaka kudanganye? Ulitaka kudanganye. Ye hataki mambo ya kudanganya mtu. Kwanza huyu kijana ni mtu mzuri sana, natamani hata nimuone nimpe zawadi. Ni vijana wachache sana. Angekuwa ni kijana mwingine, angekudanganya danganya we, akakuchezea, akakuchakaza, baadaye anakuambia ukweli. Lakini hajataka hayo. Kaamua kukuambia ukweli, ukae unajua kabisa yeye anakuchukulia kama rafiki. Tatizo liko wapi?
Jamani, huyu kijana natamani hata nimuone nimpe zawadi. Kwanza ungeshukuru kakuzindua kutoka usingizini ili na ujue cha kufanya. Binti yangu, shida iko wapi hapo kwanza? Zakayo mpenzi wangu, kwanza nisamehe sana kwa kuchelewa. Nilikuwa saluni natengeneza nywele zangu. Najua umenipigia simu, umeniita, sijui hata umeniitia nini. Lakini nilipokuwa nakuja njiani nikakutana na foleni. Sikutaka nikukwaze mpenzi wangu, sipendi hata kidogo nikukwaze. Lakini baada ya kukutana na hayo niliyokuambia, ndio maana nimechelewa kipenzi changu, na ndiyo maana nimeamua kutanguliza msamaha. Niambie kipenzi, umeniitia nini? Niambie lazizi wangu, najua unanipenda na ninafahamu kabisa unanipenda kiasi gani. Basi naomba uniambie, maana umeniita ghafla tu. Kuna nini?
Mpenzi wangu, swala la saluni hata lisikuumize kichwa. Najua kwamba ulikuwa na muda mrefu hujaenda saluni. Ulikuwa na wiki mbili hujaenda saluni. Sijajua ni kwa sababu ulikuwa bize kupita kiasi au la. Ila swala pia la usafiri kuchelewa, hilo pia lisikupe tabu. Najua hapa Dar es Salaam mambo ni mengi sana. Foleni kila wakati, iwe usiku, mchana, tena asubuhi ndo balaa zaidi yani. Ila kuna jambo ambalo limenifanya nikuite hapa niongee na wewe. Kuna vitu upande wangu naviona kama havipo sawa, ila pengine labda tukiongea mimi na wewe tukajadili, tuweza tukapata mwafaka na mimi nikaondoa giza ambalo liko mbele yangu. Kwa kweli naona vitu viko vice versa. Nimeona bora nikuite nikuulize, wewe uniambie kwa kinywa chako, au tushauriane tufanye vitu gani?
Mpenzi wangu, mimi ndio ubavu wako. Sidhani kama unaweza ukapata wasiwasi wa kuniuliza jambo lolote lile, na nishakwambia ukipata we tatizo ni sawa nimepata mimi. Na kama kuna kitu chochote kile kinakutatiza, tukikaa wawili tukashirikiana, hakuna kinachoweza kushindikana. Unajua kwenye wengi hakuna chochote kinachoweza kushindikana tukishirikiana. Lakini kwa hiyo mpenzi wangu, niulize swali lolote lile linalokutatiza. Mimi nadhani majibu yote ninayo. Kwanza mimi nahisi ni kitu kizuri tu. Sasa kwa nini uwe na wasiwasi wa kuniuliza mimi? Niulize chochote kile my dear, nitakujibu. Nipo kwa ajili yako. Ninakupenda sana mume wangu. Japo bado hatujafunga ndoa, lakini kama mume wangu. Kwa hiyo kuwa free, niulize chochote kile kinachokutatiza kipenzi changu.
Unajua mimi nimekuwa kwenye wakati mgumu sana. Kila mtu nayemwambia kuhusu habari zako kwamba nahitaji kukuoa, huyo mtu anapinga vikali sana mimi nisikuoe. Lakini watu ninavyowaambia kwamba kuhusu mahari ambayo umeniambia nitoe, wanasema nimeomba mahari kubwa sana kupita kiasi. Najiuliza kwa nini kila mmoja hapendi mimi na wewe tuishi pamoja. Alafu kitu kingine, una kitu gani upande wako ambacho kinakuwa ni kizingiti kikubwa, ni kila mmoja hasapoti chochote kutoka kwako? Ila jambo lingine nahitaji nimfahamu baba yako, nionane naye baba yako. Watu wamenishauri kwamba inabidi niongee na wewe, ila wa muhimu zaidi ni baba yako. Mambo haya mawili ndo mambo yanayonitatiza. Huu ukakasi unaotokea kwa watu naowaambia kuhusu kukuoa wewe, lakini na jambo la kuonana na baba yako uso kwa uso. Ni mambo hayo mawili tu. Ukinijibu hayo, ukinisaidia hayo, mimi nitatoka nikiwa na moyo msafi kabisa.